Mpendwa mtazamaji, ni Dominika ya 20 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 38 aya ya 4 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 10. Somo la pili linatoka kwa waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi ya 53. Nitaisoma Injili. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Lakini nina ubatizo nipaswao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, maana mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza tunakutana na habari ya Nabii Yeremia. Yeremia alikuwa ni mmoja wapo ya manabii wakuu katika taifa la Israeli, ambaye yeye alifanya kazi katika Agano la Kale. Aliitwa na Mwenyezi Mungu aweze kupeleka ujumbe wa onyo na toba kwa taifa la Israeli, hasa kabila la Yuda kabla haijaangamizwa. Na huduma ya huyu nabii Yeremia ilikuwa ngumu sana, kwa sababu ujumbe wake haukupokelewa vyema kwa watu wa Israeli, hasa viongozi wa dini na watawala, na mmojawapo ambaye alikuwa ni mfalme, kwa sababu alipeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu kipindi ambacho taifa lilikuwa limepotoka. Viongozi walikuwa wamepotoka katika maadili na wakajiingiza katika ibada za kishetani na makafara ya ajabu. Nabii Yeremia aliteseka kimwili na kihisia kwa sababu aliona taifa linakuja kuangamia, aliona taifa linapelekwa utumwani, na aliposimama akawaambia ukweli kwamba taifa linaangamia kwa sababu tumeacha misingi yetu, maadili, na tumeingia katika ibada zile ambazo sasa Mwenyezi Mungu, wakamwona kwamba ni mwongo. Mambo haya yakamkuta Nabii Yeremia. Kwanza, alikuwa ni mpweke, aliachwa na watu wote, na zaidi ya hayo Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba hutaoa mwanamke yoyote wala hutakuwa na mtoto yoyote ile. Hii inapatikana katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya pili. Jambo la pili ambalo lilimkuta Nabii Yeremia baada ya kusimama katika ukweli wa neno Mwenyezi Mungu, alikuwa mtu wa maombolezo ya ndani. Yaani alikuwa ni mtu wa kulia tu hadi akafika hatua kuweza kulaani siku aliyokuwa amezaliwa. Nabii Yeremia kwa kuzungumza ukweli kwa viongozi wa dini na watawala, alikuwa katika hatari ya kuweza kuuawa. Alikumbana na njama za kuweza kuuawa mara kwa mara. Ingawa alikumbwa na mambo hayo yote, upweke, kuweza kuwa na maombolezo, akawa na mashaka ya ndani na hatari za kuuawa, Nabii Yeremia alibakia kuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Tunajifunza kitu gani? Kila wakati na kila nyakati ambazo mwanadamu anapita hapa duniani, Mwenyezi Mungu huwa analeta manabii wake. Na kazi ya manabii ni kuona yale mambo yanayokuja mbeleni yaweze kuwa ni mema au ya hatari, na pia kutangaza, kwa sababu anayoyatangaza ni yale ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, na asipoyatamka yale ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu anapata mateso kwake. Sasa wale wote ambao wanaozungumza ukweli hawapendwi.
Kama yalivyomkuta nabii Yeremia, vile vile pia hata wale ambao wanaoishi katika nyakati hizi yatawakuta mambo hayo. Viongozi wote wa dini ambao ni manabii watakumbana na mambo kama haya, kwamba jamii yetu imekumbwa na wimbi la kutofuata maadili, kuanguka kwa maadili, na baadaye ibada ambazo si za kimungu, ibada za kishetani ndizo watu wanazozikimbilia zaidi. Wamemwacha Mwenyezi Mungu. Yeremia hakuacha kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Akafika hatua akakataliwa. Ndio somo hili la leo tunalokutana nalo. Ndipo wakuu walimwambia mfalme, yaani wakuu wakamwendea mfalme wakamwambia, twakuomba mtu huyu auawe, kwa kuwa analidhoofisha mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, na kuambia maneno kama hayo, maana mtu huyu hawatafutii watu kuwa na heri, bali anawatafutia shwari, anawatafutia shari. Wakuu wa mji wakamwona Yeremia kwamba ni kikwazo kwao, wakapanga mauaji, wakataka aweze kuuawa. Mfalme Sedekia akakubaliana na wazo lao. Hatua mojawapo ya kuweza kumuua, wakamchukua wakamtupa ndani ya shimo refu ambalo ndani mwake kulikuwa kuna tope, ili aweze kufa taratibu ndani ya shimo hilo. Akiwa ndani ya shimo hilo, katika tukio hilo, Mwenyezi Mungu ndipo akaenda akamsimamisha, akamuinua mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mkushi. Mtu huyu akapata maono, akamwendea mfalme, akamwambia, mfalme, jambo hili unalolifanya litakuja kuitesa nchi, kwa sababu kumwaga damu, kumuua huyu nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye anazungumza ukweli, nchi itateseka kwa sababu umemwaga damu za watu ambao hawakustahili. Ndipo huyu mfalme Sedekia akapokea ushauri, akaenda kumwambia huyu Mkushi ambaye mara nyingi sana huyu Mkushi alikuwa ni mtu kutoka Ethiopia, na hilo ndio ambalo limekuwa ni jambo la heri sana, kwamba nabii Yeremia amekataliwa, amepangwa kuuawa, wamemtupa kwenye shimo wale waliokuwa ni Wayahudi wenzake, lakini anatoka mtu kutoka Ethiopia, Mwafrika, kwenda kuja kumwokoa huyu nabii Yeremia. Na baadaye mtakuja kusikia mara nyingi sana hata Yesu Kristo baada ya kutaka kuweza kuuawa na Herode alikuja katika bara la Afrika, bara la Afrika likaweza kumwokoa, alikaa Misri. Ndipo mfalme akatoa amri kwamba waende wakamtoe huyu nabii Yeremia katika lile shimo ili asiweze kufa kile kifo ambacho walikuwa wamepanga juu yake. Tunajifunza mambo gani? La kwanza, ujumbe wa kweli wa Mwenyezi Mungu haupendwi, na wale wote ambao wanaosimama katika kweli ya Mwenyezi Mungu hawatapendwa. Na ukisimama katika kweli ya Mwenyezi Mungu popote pale hutapendwa. Ukubali kuwa nabii Yeremia. La pili, mateso ambayo yanawapata watu wa Mungu kama nabii Yeremia yalivyokuwa, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu ameliacha hilo taifa, amekuwa mbali na sisi. Mwenyezi Mungu yuko karibu pamoja na sisi katika mateso haya yote. Na tatu, nyakati nyingine watumishi wa Mwenyezi Mungu wanapata mateso makubwa sana, wanaachwa, wanateseka. Hiyo ndio njia mojawapo ya kuweza kudhihirisha kwamba manabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu ni wapi na manabii wa uongo ni wapi. Manabii waliokuwa wanamshauri kipindi kile mfalme na wale wakuu walikuwa ni manabii wa uongo ambao mara kwa mara walikuwa wanamwambia mfalme kuna amani, walikuwa wanamwambia mfalme kuna heri, lakini kumbe taifa lilikuwa linaangamizwa. Na hadi sasa katika historia yetu ambayo tuko nayo, wale wote wanaosema ukweli wanateseka. Musa alikuwa mtu mnyenyekevu sana mbele za Mwenyezi Mungu, lakini aliteseka sana kwa ajili ya wale wote ambao walikuwa wanazungumza uongo. Baadaye Ayubu alikuwa mnyenyekevu sana mbele za Mwenyezi Mungu, lakini rafiki zake walimwacha kwa sababu alibakia mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu ambaye alizungumza ukweli, akatoa na mapepo, akawasaidia watu, lakini baadaye walimzushia mambo ya ajabu. Hivyo kwa mtu yeyote ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ukubali kwamba yatakukuta yale ambayo ni mabaya. Katika Injili tunakutana na Yesu Kristo ambaye yeye ameamua kuambia makutano ukweli kwamba nimekuja duniani Kutupa moto. Na anasema huo moto umekwisha washwa. Anasema ni kitu gani ninachokitaka? Katika Biblia Takatifu moto ni maangamizi. Usije ukasahau kwamba Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa moto kutoka mbinguni. Na katika swala zima la moto huo kutoka mbinguni, vile vile pia katika Biblia moto ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo anavyokuja kuzungumza kwamba nimekuja kuwasha moto hapa duniani na umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Alikuwa anazungumza mambo haya mawili. Kwa wale ambao wataupokea ujumbe Mwenyezi Mungu, hawa watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio moto wenyewe, kama vile katika kitabu cha Matendo ya Mitume Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wale mitume juu yao walipokuwa naomba katika ndimi za moto. Na hadi leo moto ni ishara ya Roho Mtakatifu. Na wale wote watakaokataa ujumbe wake kuweza kumpokea wataangamizwa kama vile Sodoma na Gomora ilivyoangamizwa na moto kutoka mbinguni ulivyoweza kuangamiza. Kama vile mnakumbuka nabii Elia aliposhusha moto kutoka mbinguni ukaweza kuteketeza ile sadaka ambayo alikuwa ameweka. Na vile vile pia kama inavyozungumza kwamba katika siku za mwisho baada ya maisha hapa duniani, wale waliokuwa upande wa kushoto wataenda katika moto wa milele ambako kutakuwa kuna kilio na kusaga meno, na wale ambao walitii maisha yao yalikuwa ni mema hapa duniani wataenda mbinguni ambako huku wataweza kuishi vizuri. Sasa huu moto ambao Roho Mtakatifu ameushusha, Yesu amesema ni kitu gani ninachokitaka zaidi? Akasema nina ubatizo mmoja ambao ninapaswa kuweza kubatizwa. Katika Biblia Takatifu kubatizwa ilikuwa ni kuzamishwa. Unazama ndani ya maji alafu unatoka upande wa pili ukiwa ni mpya. Sasa kitendo cha kuzama ndani ya maji maanake unaacha maisha yale ya kale na unaibuka na maisha yale ambayo ni mapya. Na ndio maana kabla ya kuzamishwa kwenye maji ili kuweza kubatizwa ilikuwa unavua mavazi yale ya zamani, alafu baadaye unazamishwa baptismo, unazamishwa katika ile dimbwi la maji au katika bwawa la maji, unatoka ukiwa ni mpya, unapewa mavazi mapya. Sasa katika ubatizo manake umezamishwa, uko ndani ya maji hayo, manake upo katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda katika ile nchi ya ahadi, walipopita katika ile bahari ya Shamu, walipozamishwa walikuwa ni ubatizo wao, wakawa ni wa Musa. Na pia walipokuwa wanavuka ule mto Yordani, walivuka wakawa wa Mwenyezi Mungu. Maanake walizamishwa, walizama katika ule uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akawa amezama katika ulevi, maanake huyo ni mlevi. Mtu anaweza akawa amezama katika dhambi ya wizi, maanake huyo ni mwizi. Sasa mtu ambaye umezama, umebatizwa katika ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ukaibuka upande wa pili, maanake wewe ni wa Kristo. Yale ambayo yalimkuta Kristo na wewe yatakukuta tu. Kama Kristo alishushiwa nguvu za Roho Mtakatifu na wale wote waliobatizwa, maanake na wenyewe watapata nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Kristo alikuja hapa duniani akateseka, akaumia, akalia sana, vile vile pia na wale wote waliobatizwa watapata mateso kama hayo. Angalia Yesu Kristo anavyozungumza, anasema mwadhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Anasema nawaambia sivyo, bali nimeleta mafarakano. Yesu Kristo alikuwa tayari kuweza kuukabili ukweli. Alikuwa tayari kwa sababu tayari alikuwa ameshaleta mafarakano. Yaani Mafarisayo kwa Masadukayo walikuwa hawaelewani wao kwa wao. Hata wale mitume wao wenyewe walikuwa hawaelewani kwa sababu kila mmoja alikuwa na mawazo kwamba nitafanikiwa katika safari ya maisha. Yakatokea makundi, kuna watu wanasema kwamba Kristo ndiye Masia, na yakatokea makundi yakasema kwamba Kristo siye Masia. Hasa wale waliomkiri Kristo walifaidika sana. Wengine waliponywa, wengine wakawa na amani. Walivyokuwa kwenye dhoruba, Yesu Kristo alikemea, waliishi kwa amani na akawalisha chakula. Na wale ambao walikuwa hawako upande wa Kristo walikuwa ni watu wa kinyongo, wenye hasira muda wote, wanafuatilia maisha ya Yesu Kristo. Sasa anasema nimeleta mgawanyiko kwamba ndani ya familia kuna watu watatokea ambao watasema tunamkiri Kristo, watakuwa upande wa Kristo, na ndani ya familia kuna watu watakataa kabisa katika habari za kumpokea Yesu Kristo.
Na baadaye pia katika habari za baba, kuna wababa wengine wataacha imani, lakini watoto watasimama kwa Mwenyezi Mungu, na huo utakuwa ni mfarakano. Katika habari za mama, kuna wamama katika umri wao ambao ni wa uzee watakata kabisa imani, lakini baadaye watoto watakuwa na imani, au la sivyo inaweza katokea na kinyume chake, watoto wakawa ni mwiba katika habari za familia, hawataki kutembea katika ile njia ambayo wazazi wametembea. Amesema hayo yote ni mafarakano, na anasema kwamba haya mafarakano yataenda pia hadi kwa baba mkwe, mama mkwe na mkwe mtu na mtu mwingine, kwamba katika swala zima la kumpokea Yesu ni mafarakano, ila wale wote watakaokuwa waaminifu watakuwa ni washindi. Huyu mwandishi kwa waraka kwa Waebrania ndipo anapolijenga kanisa baada ya kanisa kuweza kupita katika kipindi kigumu sana. Anasema wapenzi, sasa wote ambao tuko hapa duniani tunaosafiri kuelekea mbinguni, wale ambao wapo katika hali kama ya nabii Yeremia au katika hali ya Yesu, amesema tumezungukwa na wingu kubwa sana la mashahidi. Yaani kuna watu ambao walipita katika imani na walisimama imara, kama vile Ibrahimu, kama vile Isaka, kama vile nabii Yeremia, akina Ayubu, Yesu Kristo. Amesema tuna mashahidi wengi sana. Kwa hiyo hawa mashahidi ambao wako mbele yetu, ambao wao walistahimili magumu, watu wawe kielelezo chetu sisi kwamba katika kipindi hiki, hata kama tutakataliwa, hata kama tutaumizwa, hata kama watapanga mauaji juu yetu, kwamba tuna watu ambao ni miamba imetangulia iko mbele yetu. Akina Petro alisimama imara kwa ajili ya kanisa, ndio maana mpaka leo limesimama. Anasema basi kazi moja tu ambayo tuko nayo, tuweke mizigo yote mizito mbali, yani dhambi ambazo zinatuelemea upesi, tuweke pembeni. Na amesema tupige mbio kila siku katika mwendo wa saburi, yaani tutambue kwamba tupo kwenye mashindano, na katika mashindano haya lazima siku moja mmoja aweze kuwa ni mshindi. Na katika ushindi huu amesema Yesu Kristo mwenyewe ambaye ameanzisha safari hii anatusubiri kule mbinguni, atatimiza hii imani yetu na yeye atakuja kuwa ni furaha yetu. Na katika safari hii ambayo Yesu Kristo yeye hakuona aibu kuweza kubeba msalaba, hakuona aibu kuweza kupokea ile madharau, na yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea, na siku moja atafuta machozi yetu yote, kwa sababu tumestahili katika kupita katika dunia hii ambayo inakataa ukweli. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.